Uhali gani ndugu msikilizaji, ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya leo, ikiwa ni Machi 18, 2024, siku ya Jumatatu, tutaangazia habari kubwa zilizopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania kwa kuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Na leo tutaliangazia gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii kwa asubuhi ya leo kwenye habari kubwa zilizopewa kipaumbele. Inaanza na habari inayosema makaburi ya watu 88 waliofariki ajali ya treni yageuzwa maficho ya vibaka. Hapo ni Dodoma, makaburi ya watu 88 waliokufa kwa ajali ya treni yageuzwa maficho ya vibaka. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Lakini kuna habari inayosema familia zalala nje, dalali wa korti akifunga nyumba zao. Familia zalala nje, dalali wa korti akifunga nyumba zao. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Nipashe, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye malezi makuzi mabovu chanzo ongezeko la VVU kwa vijana nchini. Malezi makuzi mabovu chanzo cha ongezeko la VVU kwa vijana. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe. Lakini kifo cha JPM, General Mabeyo anika ilivyokuwa. Ni mambo mazito kifo cha JPM. Generali Mabeyo anika ilivyokuwa, ataja hatua tatu nzito zilizomwelemea mvutano wa vigogo hadi kumwapisha Rais Samia. Hiyo ni habari endelea ukurasa wa pili. Hiki ni kifo cha JPM, Generali Mabeyo anika ilivyokuwa mpaka Rais Samia kuapishwa. Lakini Bashe atoa ufafanuzi mchele wa Marekani kuletwa nchini. Bashe atoa ufafanuzi mchele wa Marekani kuletwa nchini. Lakini bei ya vyakula ya umma ya puliza katika mfungo. Bei ya vyakula ya umma ya puliza katika mfungo. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Nipashe, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiangazia kwenye mchezo, gazeti la Nipashe linaandika Chama Al Ahli wetu, Jobu atoa siri Yanga. Huyu ni Chama asema Al Ahli ni wetu, lakini Jobu naye atoa siri Yanga. Ni mikakati ya ushindi robo fainali, huku Diarra naye akitajwa kuwa sababu. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti la Nipashe kurasa za michezo. Lakini Stars 23 wapaa kuivaa Bulgaria. Stars 23 wapaa kuivaa Bulgaria. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe kurasa za michezo. Lakini tukiachana na gazeti la Nipashe, tuangazie gazeti lako la Mwananchi. Kwenye gazeti la Mwananchi linaanza na habari inayosema miaka mitatu kifo cha Magufuli, Jenerali Mabeyo afichua. Miaka mitatu ya kifo cha Magufuli, Jenerali Mabeyo afichua. Kauli ya mwisho ya JPM, urais wa Samia. Huyo ni Jenerali Mabeyo afichua kauli ya mwisho ya JPM, lakini pia azungumzia urais wa Samia. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Mwananchi. Ni mazito. Lakini kuna habari inayosema mfahamu mtawa aliyeteuliwa mjumbe wa bodi TANESCO. Mfahamu mtawa aliyeteuliwa mjumbe wa bodi TANESCO. Lakini LAAC ya nusa upigaji miradi ya halmashauri ni zaidi ya shilingi milioni 470. Hao ni LAC ya nusa upigaji miradi ya halmashauri. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwananchi. Lakini CCM ACT Wazalendo wanavyochuana SUK. CCM na ACT Wazalendo wanavyochuana ACUK. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Nipashe, inaendelea kurasa za ndani. Kumradhi, ni gazeti la Mwananchi inaendelea kurasa za ndani. Lakini tukiangazia kwenye gazeti lako gazeti la Majira, kwenye gazeti la Majira kurasa za mbele inaanza na habari inayosema kamati ya bunge yapongeza upanuzi bandari ya Mwanza. Kamati ya bunge yapongeza upanuzi bandari ya Mwanza. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Majira. Lakini Tirdo yajaribisha wawekezaji. Tirdo wajaribisha wawekezaji. Hiyo ni habari ukurasa wa pili wa gazeti lako la Majira. Lakini UN watu milioni 5 wakabiliwa na baa la njaa Sudani. Au ni UN watoa takwimu na kusema watu milioni 5 wakabiliwa na baa la njaa Sudani. Lakini ukurasa wa 16 ubalozi wa Uholanzi Tanzania wakipa msukumo kilimo cha viazi. Ubalozi wa Uholanzi nchini Tanzania wakipa msukumo kilimo cha viazi. Hiyo ni habari ukurasa wa 16. Lakini Samia afanya mageuzi katika kilimo nchini. Rais Samia Suluhu Hassan afanya mageuzi katika kilimo nchini. Bashe anika mafanikio makubwa yaliyopatikana miaka mitatu ya uongozi wake. Lakini bajeti ya kilimo ya paa yaleta neema. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Lakini mchele wa Marekani waibua serikali. Huu ni mchele uliotumwa huko Dodoma, sasa waibua serikali. Lakini serikali yaanza mchakato wa kushusha kodi kwenye gesi. Serikali yaanza mchakato wa kushusha kodi kwenye gesi. Lakini kamati ya paki ya pambana katibu mkuu TAMISEMI. Kamati ya PAC ya mbana katibu mkuu TAMISEMI. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Majira. Lakini tukiangazia kwenye michezo, gazeti la Majira linaandika Simba Al Ahly anatakiwa kufa kifo kibaya Benjamin Mkapa. Au ni Simba wasema Al Ahly anatakiwa kufa kifo kibaya Benjamin Mkapa. Lakini rais wa Yanga awashauri watoto kuhifadhi Quran. Aucho aanza mazoezi. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Majira kurasa za michezo. Lakini tukiachana gazeti la Majira, tuangazie gazeti la Tanzania Leo. Linaanza na habari inayosema CCM madai ya ACT yapuuzwe. CCM wasema madai ya ACT yapuuzwe. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Tanzania Leo kurasa za mbele. Lakini trilioni 2.53 zaipaisha TARURA miaka mitatu. Lakini Mabeyo afunguka kifo cha Magufuli na urais wa Samia. Huyu ni Mabeyo afunguka kifo cha Magufuli na urais wa Samia. Dr. Mwinyi ateua mwenyekiti bodi ya PBZ. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti la Tanzania Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye mchezo, gazeti la Tanzania Leo linaandika kiroho safi Dube achiwa achague pakwenda. Kiroho safi Dube achiwa achague pakwenda. Lakini Taifa Stars ya paa kucheza FIFA Series 2024. Taifa Stars ya paa kucheza FIFA Series 2024. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti la Tanzania Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini Katoto avunjika mkono michezo ya Afrika. Katoto avunjika mkono michezo ya Afrika. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Tanzania Leo kurasa za michezo. Lakini tukiangazia gazeti la Sauti ya Mara linaanza na habari inayosema miaka mitatu ya Rais Samia, TANROADS Mara yafanya makubwa. Miaka mitatu ya Rais Samia, TANROADS Mara yafanya makubwa. Lakini mwanga zaidi kampuni za wazawa Barrick North Mara. Mwanga zaidi kampuni za wazawa Barrick North Mara. Lakini maadhimio ya wiki ya maji ya anza nchini. Maadhimisho ya wiki ya maji ya anza nchini. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Sauti ya Mara. Lakini kwenye michezo, gazeti la Sauti ya Mara lina habari ya kimataifa za michezo inasema baridi ya mnyima Mbappe mkwanja mnono Arsenal. Baridi ya mnyima mkwanja mnene Mbappe Arsenal. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Sauti ya Mara. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na gazeti ya Sauti ya Mara ndio inatufungia usomaji wa magazeti kwenye kurasa za michezo ndani ya gazeti hilo. Lakini tukiangazia gazeti lako la mchezo la The Sport inasema Benchikha Al Ahly inakufa Dar es Salaam. Huyo ni Benchikha sema Al Ahly inakufa Dar es Salaam. Lakini michuano ya challenge ya kuanza Juni 29. Lakini Kim Min Jan Han furaha Bayern Munich. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la The Sport, gazeti la michezo. Lakini kuna habari ndani ya gazeti lako la Zanzibar Leo kurasa za mbele inaandika Rais Mwinyi kuzindua utoaji vitalu mafuta na gesi. Rais Mwinyi kuzindua utoaji vitalu mafuta na gesi. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Zanzibar Leo. Lakini Spika Zuberi ahimiza uhusiano wa kibiashara unaheshimu imani za dini. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Zanzibar Leo kurasa za mbele. Lakini kwenye michezo, gazeti la Zanzibar Leo linaandika CECAFA Challenge Cup kupigwa Amaan Complex Juni 29. CECAFA Challenge Cup kupigwa Amaan Complex Juni 29. Mabao 311 yamefungwa ligi kuu Zanzibar. Mabao 311 yamefungwa ligi kuu Zanzibar. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Zanzibar Leo. Lakini kwenye michezo, gazeti la Mwanaspoti linaanza habari inayosema aje asije. Hilo ni gazeti la Mwanaspoti linasema aje asije. Huyo ni Dube awagawa mashabiki. Huku ni kavaa jezi ya Yanga, lakini huku kavaa jezi ya Simba. Huyo ni Prince Dube awagawa mashabiki. Lakini Benchikha hesabu kali kafu. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanaspoti kurasa za michezo. Lakini tukiangazia gazeti la Dira, serikali yamaliza changamoto uhaba wa sukari. Gazeti la Dira linasema serikali yamaliza uhaba changamoto ya sukari. Lakini Biteko asema Rais Samia amejenga makumbusho ya hayati Magufuli Chato.
Lakini kuna mafuriko mto Miombo, Kilosa yaondoka na daraja ya haribu makazi ya watu. Hiyo ni habari ukurasa wa 3 wa gazeti lako la Dira. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kuna michezo, gazeti la Dira linaandika Julio, Singida itabaki ligi kuu. Huyo ni Julio asema Singida itabaki ligi kuu. Feitoto awaziba mdomo Yanga, ni baada ya kuwatandika goli la pili na kuondoka na ushindi wa goli 2-1. Huyo ni Faisal Feitoto awaziba mdomo Yanga. Lakini TFF ligi itamalizika kwa wakati. TFF wasema ligi itamalizika kwa wakati. Simba wadai wamechoka kutolewa na Waarabu. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Dira kurasa za michezo. Na gazeti la Dira ndio nafungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa usikilizaji mwema na kwaherini, asubuhi njema.